GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Niweze kuchangia katika hoja hii muhimu ya Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya. Tumeweza kuendelea kushiriki kujadili hoja zetu muhimu katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu, jemedali wetu, tinga tinga, burudoza, namba moja yetu, si mwingine tena bali ni namba moja yetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kumpongeza Waziri Mkuu, niwapongeze mawaziri wote, niwapongeze manaibu mawaziri wote, niwapongeze makatibu wakuu wote, niipongeze serikali yote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri walizofanya ndani ya kipindi cha miaka minne, kazi zenye weredi, kazi zinazoonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuzisoma kazi zilizofanywa na serikali yetu sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya miaka minne imeweza kuleta elimu bure bila malipo kuanzia shule ya msingi na sekondari. Watoto wanasoma bure, na ndio maana watoto wengi wameweza kujitokeza kwenda shule, kwa sababu kabla ya hapo watoto walikuwa wanabaki nyumbani kwa sababu wazazi walikuwa wanashindwa kulipa hiyo 10,000, 40,000, 50,000. Lakini baada ya kuleta elimu bila ada, watoto wamekuwa ni wengi, wamejitokeza kwa wingi. Naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya miaka minne na ushee imeweza kuboresha upatikanaji wa madawa mahospitalini. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya kipindi cha miaka minne imeweza kukarabati na kujenga vituo vya afya takribani 433. Si kazi ndogo hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imefanya kazi kubwa sana kwa Watanzania. Imeweza kuleta mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Imeweza kununua ndege takribani 8 na zingine zinaendelea kuja. Mheshimiwa Naibu Spika, tuseme nini mbele ya macho ya Mungu? Mungu atupe nini? Atupe kidonda? Bado watu wanasema hawaoni kilichofanyika. Bado watu wanasema hiyo elimu bure haina maana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu anawaona. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa, lakini nikupongeze wewe pamoja na Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa ya kuliendesha bunge hili kwa utulivu mpaka tunaenda kumaliza kipindi chetu cha miaka mitano. Nakupongezeni sana Mheshimiwa Naibu Spika, wewe pamoja na spika wetu wa bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizi ninaenda sasa kwenye hoja zangu za msingi. Nianze na TARURA. TARURA imefanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Naibu Spika. TARURA imefanya kazi nzuri sana, lakini kutokana na changamoto ya mvua nyingi za mwaka huu, barabara nyingi zimeweza kuharibika na madaraja mengi yameweza kuharibika. Kwa hiyo tulikuwa naiomba serikali iweze kuongeza zile asilimia 30 iweze kuwa 50 na TANROADS pia iweze kupewa fungu la kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, bado barabara, nataka niongelee barabara ya kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ile ina maboni, barabara nzuri sana, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ina bumps nyingi sana kiasi kwamba wanaume wanaoendesha magari kwenye barabara ile na wanawake viuno vyao sasa hivi wanaumwa. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ile imezidi sana zile bumps.
Ni kilomita zaidi ya 280, 200, 300, lakini mabamsi yamekuwa mengi, matuta ni makubwa, yamekuwa karibu karibu kiasi kwamba mabasi yanayokwenda kule yanaharibika, yanayobeba abiria yanaharibika, hata magari madogo madogo na yenyewe kila wakati yanaharibika kutokana na matuta makubwa iliyokithiri kwenye ile barabara. Mheshimiwa Waziri, alipokuja Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Rukwa alitamka mbele ya mkutano wa hadhara kwamba matuta yatapunguzwa. Sasa ninaomba atakapokuja kuhitimisha atuambie ni lini matuta hayo yatapunguzwa. Hata kama sio kuyamaliza yote basi yapunguzwe, yanaharibu sana magari pia, lakini binadamu pia wanarushwa sana wanaposafiri kwenye ile barabara, wanaumwa. Wanaposema hivi, ukiwapima wanaume wanaosafiri safiri kwenda kule viuno vyao haviko salama. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee tena swala la ukubwa wa jimbo, ukubwa wa majimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Rukwa umebarikiwa sana kuwa na majimbo makubwa. Jimbo la Kwela maarufu kama Sumbawanga DC ni kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais alipokuja alirudisha halmashauri ikapelekwa kwenye mji mdogo wa Laela, tunamshukuru. Lakini bado kuna changamoto kubwa. Lile jimbo limegawanyika katika sehemu mbili, Ufipa wa juu na Ufipa wa chini. Lile jimbo lina kata 28 Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa Ufipa wa chini huku sasa hivi madaraja yamebomoka na Mwenyezi Mungu aliligawa automatically lile jimbo liligawa katika sehemu mbili. Upande wa chini ziwani kuna kata 14 na upande wa juu kuna kata 13. Kwa hiyo wananchi wanapata tabu sana kufuata huduma kwenye, wanapata shida kufuata huduma huku juu ambako halmashauri imepelekwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na kule wapelekewe mamlaka ili waweze kujitegemea, kwa sababu kipindi hiki wakati wa mvua hakuna mawasiliano kabisa. Madaraja yamebomoka, hakuna kabisa, watu wanapata tabu kwenda kufuata huduma Ufipa wa juu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana swala hili ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa jimbo la Kwela. Wanaomba mamlaka igawanywe, aidha jimbo ligawanyike katika sehemu mbili na wenyewe huku chini wapate mamlaka na huku juu iendelee mamlaka kama Mheshimiwa Rais alivyotupelekea halmashauri yetu pale mji mdogo wa Laela. Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.